Ibana, wahenga walisema kwamba duniani kuna watu na viatu, nahisi kwamba hawajakosea kabisa, na huu ni usemi ambao una ukweli ndani yake. Naamini kwamba kila Mtanzania kwa sasa yupo kwenye majonzi makubwa sana kuelekea kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ambacho kiliweza kutokea Machi 17 huu mwaka wa 2021, na mpaka sasa basi mwili wa mheshimiwa umekuwa ukitembezwa kwenye mikoa mbalimbali kwa mujibu wa ratiba ambayo iliweza kutolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa lengo la kuweza kuagwa na wananchi mbalimbali, lakini pia viongozi mbalimbali hapa nyumbani Tanzania. Mimi naitwa Nixon Mgeta, hii ni Msafi Media. Habari njema tu ni kwamba kama bado hujapata nafasi ya kuweza kusubscribe, na kuomba tuweze kubofya neno jekundu ambalo liko chini ya video hili limeandikwa subscribe, alafu kisha utaona alama ya kengele ambayo itakuruhusu kupata notification na habari zetu zote ambazo tunakuwa tunaziweka kila siku kuhusu msiba ama kuhusu kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ukazidi kupata habari na kuelimika zaidi. Sasa moja kati ya habari kubwa ambayo huenda imeweza kutikisa vichwa mbalimbali vya habari ni kuweza kufuatiwa kuwepo na watu ambao wao hawajaona ama hawajaguswa kabisa na kifo cha Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo leo jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro limeweza kuwakamata watu wanane ambao wanasemekana kwamba walikusanyika mahala fulani ama sehemu moja kwa lengo la kuweza kusherehekea pamoja na kushabikia ama kushangilia kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Joseph Magufuli. Ni habari ambazo huenda unaweza ukaziona kama vile ni habari za kushangaza ama ni habari za kutikishika au za kutia simanzi, kwa sababu ni jambo gumu sana kuweza kuona watu wanasherehekea ama wanafurahi baada ya kuweza kutokea kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Bana, kwa mujibu wa jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro limeweza kuweka wazi kwamba limeweza kuwakamata watu 8 ambao waliweza kukusanyika pamoja na kuweza kunywa pamoja na kula huku wakishangilia kifo cha Mheshimiwa hayati John Pombe Joseph Magufuli. Na kati ya watu hao 8 basi watu watano wanasemekana kuwa ni kuanzia umri wa miaka 50 kwenda mbele na wengine watatu basi ni kuanzia miaka 30 kwenda mbele. Unajua, kwa hiyo ni jambo ambalo limeweza kuzua gumzo sana hapa mkoani Kilimanjaro, lakini pia hata Tanzania kwa ujumla na kwenye mitandao mbalimbali, maana ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, maana tunaamini kwamba mpaka sasa Watanzania wengi sana wapo kwenye simanzi kubwa na maombolezo mazito kabisa baada ya kuweza kufuatiwa kifo ama kutangazwa kifo cha Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, kama jinsi ambavyo rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alivyoweza kutangaza Machi 17. Watanzania kuanzia Machi 17 basi walijawa na simanzi pamoja na majonzi makubwa sana baada ya kuweza kupata taarifa hizo. Tumeweza kuona watu wengi sana wakiweza kuomboleza, wengine wakiweza kumwaga machozi, lakini pia wengine wakiweza kutuma salamu zao za rambirambi kwa rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa Watanzania wote kwa ujumla wamekuwa basi wakiweza kutuma salamu zao za rambirambi. Tumeona viongozi mbalimbali sana hapa Afrika Mashariki wametuma salamu za rambirambi. Tumeona rais wa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi pamoja na nchi nyingine kama vile Kongo na mataifa mengine makubwa duniani yameweza kutuma salamu za rambirambi kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na kwa Watanzania wote kwa ujumla. Lakini pia hata hapa nyumbani Tanzania tumezidi kuona kwamba kuna watu wengi sana maarufu kama vile wasanii pamoja na watu wengine ambao wana majina makubwa wamezidi kutuma salamu zao za rambirambi kufuatia kifo cha Mheshimiwa hayati John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo basi ukiona kwamba watu wengi wameweza kuguswa sana na msiba huu, lakini ndo hivyo basi bado kuna watu wengine ambao wameweza kuonekana wakiweza kufurahi na kusherehekea kifo cha Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, kiasi kwamba basi jeshi la polisi limeweza kuwashika watu hao 8 toka huko mkoani Kilimanjaro kwenye wilaya ya Moshi. Unaona, kwa hiyo ni jambo ambalo of course limeweza kuwashangaza watu wengi. Sasa kufuatiwa habari hiyo, mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini Tanzania IGP Simon Sirro ameweza kuandika ujumbe na ameweza kuzungumza ujumbe ambao nimeunukuu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Simon Sirro aliweza kuzungumza kama ifuatavyo. Alisema kwamba kwa sasa tupo kwenye simanzi kubwa sana wa Tanzania kwa kuweza kupotolewa na aliyekuwa rais wetu hayati John Pombe Magufuli, rais wetu aliyesimamia kwenye haki, pia akaleta maendeleo makubwa katika nchi yetu pendwa ya Tanzania. Hivyo basi nipende kuwaomba Watanzania wote kuacha kumwongelea vibaya, bali tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Na pia kuna viongozi wakubwa kutoka chama cha pinzani wamekuwa wakimtolea maneno yasiyo mazuri aliyekuwa rais wetu mpendwa hayati John Pombe Joseph Magufuli. Nipende kuwaomba kwa sasa waache kutoa kauli zisizo nzuri kwa aliyekuwa rais wetu hayati John Pombe Joseph Magufuli, bali waweze kushikamana na kuungana, lakini pia kuweka tofauti zao pembeni na tuweze kumwombea Mheshimiwa John Magufuli aweze kupumzika mahali pema peponi. Huu ni ujumbe wa IGP Simon Sirro ambao aliweza kuandika baada ya kuweza kutokea tukio hilo hapa mkoani Kilimanjaro kwenye wilaya ya Moshi, na kuweza kuwapa kama tahadhari wa Tanzania kwamba basi inabidi waweze kukaa makini, lakini pia waweze kutambua kwamba huu ni msiba wa Watanzania wote, wala sio watu wa chama tawala kama vile CCM, bali Watanzania wote basi napaswa waweze kuungana na kuweza kumwombea Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli aweze kupumzika mahala pema peponi, na sio kutoa matusi ama kusherekea na kushangilia kufuatiwa kifo cha Rais Magufuli. Maki ni jambo la kufedhesha sana, maki tumeweza kuona kwamba kuna watu wengi sana ambao hata sio Watanzania wameweza kuguswa sana kufuatiwa kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, na tumeweza kuona viongozi mbalimbali ambao hata sio Tanzania wameweza kuumizwa sana. Sasa ni kwa nini wewe Mtanzania ambaye unaishi Tanzania na wenda mapinduzi ama mambo mengi sana ambayo Mheshimiwa Magufuli ameweza kuyatimiza, na wewe pia wewe ndio umeweza kuyatumia kwa njia moja ama nyingine, ni kwa nini uweze kutoa salamu ambazo ni za kuhuzunisha ama ni za kumchafulia jina hayati Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli? Hivyo basi IGP Simon Sirro ameweza kuwaomba Watanzania kuweza kuwa wanatoa salamu za pole ambazo zinamtakia Mheshimiwa John Magufuli aweze kupumzika mahala pema peponi, na sio kutoa salamu ambazo zinachafua jina la marehemu ama jina la hayati John Pombe Joseph Magufuli. Ukiachia mbali kwamba watu hawa ambao wameweza kukamatwa huko mkoani Kilimanjaro kwenye wilaya ya Moshi, watu hao 8, lakini pia kumekuwepo na taarifa na tumeweza kuona hata pia kiongozi mkubwa kabisa wa chama cha Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pia na yeye aliweza kuandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Twitter na kuweza kuzungumza vitu vingi sana kufuatiwa kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Watanzania wengi sana walionekana kama vile wamekasirishwa sana na kila ambacho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliweza kukizungumza. Kwa hiyo basi iko wazi kabisa kwamba Watanzania wameguswa sana na msiba wa aliyekuwa rais wao mpendwa John Pombe Joseph Magufuli, na wanahitaji kuweza kuona Watanzania wote wakiweza kuungana ili kuweza kuomboleza pamoja na kuweza kumwombea mema pamoja na uzuri ambao ameweza kufanya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kama rais ambaye aliweza kupigania haki ya kila Mtanzania bila kujali rangi, kabila, lakini pia kipato ambacho alikuwa nacho kila mtu. Kwa hiyo iko wazi kwamba Rais Magufuli ama ambaye alikuwa rais Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Magufuli basi alikuwa ni mtu ambaye aliweza kupendwa na kuweza kujenga sifa kwa watu wengi sana hapa Tanzania, kiasi kwamba tumeweza kuona hata kwenye swala zima la kuaga mwili wake, basi watu wengi sana wamekuwa wakionekana kuguswa na wengi sana wameweza kutokea kwa lengo la kuweza kuaga mwili wake. Tumeweza kuona Dar es Salaam watu wengi sana waliweza kutokea na ambapo kiasi kwamba hadi wengine waliweza kukosa jinsi ya kuweza kuaga mwili huo wa hayati Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo basi iko wazi kwamba ni rais ambaye anapendwa na Watanzania wengi sana, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakiweza kutoa mawazo tofauti kulingana na kila ambacho mtu anaweza kuzungumza endapo kama atamtukana hayati Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Ebana, hizo ni habari za huko mkoani Kilimanjaro Moshi, ambako watu 8 hao wameweza kukamatwa na jeshi la polisi baada ya kuweza kusherehekea na kushangilia kifo cha Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Mimi naitwa Nixon Mgeta, hii ni Msafi Media. Habari njema tu ni kwamba kama bado hujapata nafasi ya kuweza kusubscribe, na kuomba tuweze kubofya neno jekundu ambalo liko chini ya video hili limeandikwa subscribe, alafu kisha utaona alama ya kengele ambayo itakuruhusu kupata notification na habari zetu zote ambazo tunakuwa tunaziweka kila siku kuhusu msiba ama kuhusu kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ukazidi kupata habari na kuelimika zaidi na zaidi.